Kwanza kabisa mapema na bajaji hili hapo likaondoka na watu, na hii ni tunakusaidia watu, na kiukweli Mungu ametubariki kutimiza ahadi ambayo tulijiwekea kama wanakikundi. Tunamshukuru sana kwa hilo na Bwana atubariki. Sawa, tunamshukuru Mungu katika siku ya leo. Kwa hakika jambo ambalo tulipanga tumelitimiza kwa niaba ya wanakikundi, tukiwa wachache lakini tukibeba kutimiza ahadi ya kutoa na kuwasaidia wahitaji. Nipo mimi ni John Mabala, katika kipindi hiki niko na wenzangu hapa. Pengine labda tuzungumze machache kuhusiana na siku ya kihistoria. Tumekutana kama wote kwa pamoja na hatujui pengine baada ya hapa, kwa sababu na siku chache pengine labda tusikutane tena. Huu ni umoja ambao tukio ambalo litakumbukwa katika maisha yetu yote. Nipo na mwazini ambaye amehakikisha kwamba mambo yamekaa sawa. Karibu sana. Una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na tukio la leo kwa ufupi?
Namshukuru Mungu sana kwa sababu safari hii ilikuwa ni ndefu. Unakusanya michango, watu wanakuzungusha, lakini wakatoa. Mwisho wa siku bumu limetoka, kila mtu katoa. Tunamshukuru Mungu, tukaenda kununua vitu pia kwa bei rahisi. Asante Mungu kwa hilo, tumefika tumevileta, na vitu tulivyovileta ni kama sukari, unga, mafuta, sabuni. Kwa hiyo ni kidogo, lakini kwa Mungu ni kikubwa.
Kwa dakika moja tu, katika kikundi hiki ni nafasi moja tu unapewa, hatutopata nafasi ya kukutana tena pengine hapo. Mwingine anaweza kama Mtwara, Mwanza. Unazungumziaje kwamba ni siku ya kihistoria na kumbukumbu hii unaitunzaje kwa kizazi kijacho?
Hii ni kumbukumbu sana kwa sababu Mary akikaa pale atasema kwamba mwazina wetu alikuwa ni Catherine. Kwa hiyo ni kitu bomba sana. Kwa hiyo hicho pia napenda kumshukuru Mungu kwamba nitamkumbuka, nilikuwa na Mabala tulisoma naye, nitakumbuka tulikuwa na fulani nilikuwa naye. Kwa hiyo ni kitu bomba sana.
Sawa, tunashukuru sana. Huyo alikuwa ni Kathy. Mwanachama mwingine ambaye tulikuwa naye nipo hapa na dada yangu kabisa Grace G wanamuita. Unazungumziaje kwa dakika chache tukio hili la leo?
Tukio hili la leo kwanza lina yani ni historia ndefu. Yani tulianza zamani, ni plani ambayo tulikuwa tumeipanga zamani. Tunamshukuru Mungu leo imetimia. As a finalist tunamshukuru Mungu.
Una wa memba ambao unaona hapa, historia haijirudii tena. Vitu vingine vikishatokea ni ngumu kutokea tena kwa mara nyingine tena. Ujumbe gani ambao unauhisi ukiangalia hii video katika siku yoyote utakayoona utakumbukia kwamba kuna siku fulani jambo fulani lilifanyika? Ujumbe gani unaweza ukausema?
Yani ni kwa ufupi, yani kwa ufupi kabisa nitawakumbuka sana. Nikimwona hapo Mary, nikimwona Kathy. Yani hii video nikirudia kuiangalia nitawakumbuka sana sana sana.